Rais Ruto akiwa pamoja na maafisa wa Shirika la Afya Ulimwenguni leo amepeperusha rasmi msafara wa ambulensi 14 mpya, zikiwemo ambulensi nane za hali ya juu zitakazounganishwa na mfumo wa rufaa wa kitaifa na huduma ya dharura ya 999. Ambulensi sita zilizobaki zimepangwa kusambazwa katika kaunti zenye viwango vya juu vya vifo vya akina mama na watoto ikiwemo Elgeyo Marakwet, Marsabit, Siaya, Samburu na Tana River ili kuimarisha huduma za afya ya uzazi na dharura.
Every facility in Kenya, public or private, every facility must provide data on mothers and children who die in their facilities. I know that there are facilities that continue to hide data on mothers who die or children who die in hospital.
Mbali na ambulensi, Shirika la Afya Ulimwenguni pia imetoa miale 205 ya oksijeni, maelfu ya vifaa vya kudhibiti maambukizi ya dharura pamoja na mamilioni ya vidonge kwa ajili ya kampeni ya kutibu kichocho na minyoo katika kaunti 15 zilizoathirika zaidi.
A testament to partnership, purpose, and the power of collective action. Each ambulance, each oxygen cylinder, each emergency kit tells a story.
Serikali inatarajia ambulensi na vifaa hivi kufika mashinani kwa haraka. Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, kaunti ya Kiambu, mimi ni Vincent Kome.